Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Heri ya Krismasi, Merry Christmas. Tunashukuru Mungu kwa kutufikisha Krismasi ya mwaka huu wa 2022. Tunasema ni asante, Emanueli amezaliwa. God with us. Mungu pamoja na sisi. Tusherekee Krismasi vizuri, tukisali, tukizidisha imani yetu kwake Mwenyezi Mungu na tukiishi kwa matumaini, kwa sababu mtoto Yesu akiwa amezaliwa kati yetu, Mungu amekubali kuishi na sisi. Mwenyewe atatutetea na atatupigania katika maisha. Sherekea na wenzako kile ambacho Mungu amekubariki nacho, kashirikisha wenzako, kasaidie kazi ya Mungu kwa vyovyote vile, ili kazi ya Mungu iendelee mbele vizuri bila kukwama. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 2, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 15. Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu, wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na waalimu wa sheria. Akawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea. Ndivyo nabii alivyoandika. E Bethlehemu nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea. Maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo. Mkisha mpata, nileteeni habari ili nami niende kumwabudu. Baada ya kumsikiliza mfalme, hao wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliokuwa wameiona upande wa mashariki iliwatangulia hata ikaenda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. Walipoiona hiyo nyota walifurahi mno. Basi wakaingia nyumbani, wakamwona yule mtoto pamoja na Maria mama yake. Wakapiga magoti, wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao, wakampa zawadi, dhahabu, ubani na manemane. Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode. Hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto, akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri. Kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyu mtoto. Hivyo Yosefu aliamka, akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku, akaenda Misri. Akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Jambo hilo lilifanyika ili neno alilosema Bwana kwa njia ya nabii litimie: Nilimwita mwanangu kutoka Misri. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Christmas, tunaposherehekea Christmas ni sherehe kubwa ulimwengu mzima. Ukitaka kujua Christmas sherehe kubwa, angalia, inabadilisha ratiba za watu, programs, chakula, menu inabadilika, nguo zinabadilika, kila kitu kinabadilika, usafiri, kila kitu kinabadilika kwa sababu ya nini? Ya Christmas. Hii inatuonyesha jinsi Christmas ni sherehe kubwa, ni sherehe kubwa katika maisha yetu. Hata wale ambao hawakanyagi kanisani, kuna watu wanakuja tu kanisani tarehe 25 wanapotea tena, wanangoja 25 nyingine. Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Tunaposema tumeona nyota, tumeona kitu fulani, ile kitu unique ambayo Mungu ameweka ndani yako ndio inaonekana. Na maana tumekuja kumwabudu. Tumekuja kwa sababu ya ile nyota ambayo iko katika mikononi mwako. Watu watakuja mara mbili. Watakapoona nyota watakuja kuitukuza, na wengine wataitafuta waizime. Watakuja kuiona washangilie, wengine watakuja kuizima. Yesu anazaliwa Bethlehemu wakati wa mfalme Herode. Herode alikuwa mfalme ambaye hangefurahia kuona mtu mwingine au mfalme mwingine akiinuka. Alikuwa ni mtu mbaya sana. Sasa Yesu anazaliwa, anapozaliwa anakutana na upinzani kwa sababu Kristo ni mfalme. Kwa hivyo anapozaliwa anakutana na upinzani. Hii nyota inapoinuka inakutana na upinzani. Kuna na watu ambao wanaipinga, wanampinga Kristo, hawataki Kristo, hataki Kristo ainuke. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema Mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Kuna watu wanaposikia umeanza kuinuka, wanaposikia umeanza kupiga hatua katika huduma, katika sijui nini, kazini, wapi, wanafadhaika, wanasikia vibaya wao na timu zao, kwa sababu wako na watu wanaowazunguka, wako na watu ambao wanakula nao, wako na watu ambao wanafaidika katika maovu yao.
katika hiyo system yao ya uongozi. Kuna watu wanafaidika. Kwa hivyo watu kama hao wanapoona unainuka, wanapoona kuna nguvu mpya, kuna nyota imeinuliwa, hawafurahii hata kidogo. Watatafuta mbinu ya kupinga hiyo nyota isije ikainuka katika maisha. Watatafuta mbinu. Wanaona hiyo nyota itawazuia kula, itawazuia kubaki kwenye mamlaka. Sasa hawafurahii, na watu kama hawafurahii, watatafuta mbinu ya kuizima hiyo nyota. Yesu alipozaliwa, wataalamu wa nyota waliona nyota ikatokea, wakaiona, wakauliza, yuko wapi mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Maana tumeiona nyota. Haya maneno ilimuumiza Herode kujua kwamba kuna mfalme amezaliwa, kuna vipaji vipya vinakuja, kuna uongozi mpya unakuja, kuna watu ambao Mungu amewapa kitu fulani, watainuka, watachukua hizi nafasi, watasikia vibaya. Watasikia vibaya. Nyota. Nyota ni baraka. Nyota ni talanta. Nyota ni kipaji ambavyo mimi na wewe Mungu ametupa, na vinafanya watu wa kina Herode wasikie vibaya na wasitake kutuona. Hawataki kuona nguvu mpya zikija. Hawataki kuona watu ambao Mungu ameanza kuwainua ili wakachukue hata na zile nafasi zao. Nyota hupigwa vita. Nyota ipigwe vita. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sio makosa yako, sio makosa yangu, sio makosa yetu. Hauwezi ukaficha nyota. Nyota iko hapa angani, inaonekana na kila mtu. Na hauwezi ukairushia matope ufikirie utaifunika. Hapana, haitawezekana. Nyota itaendelea kung'aa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi na wewe, unapopigwa vita kwa sababu ya nyota, usijali, endelea kung'aa. Hata Kristo alipigwa vita. Endelea kung'aa. Na wanaopiga nyota vita wajue kwamba sio wao waliileta hii talanta, hiki kipaji nini, sio wao waliileta. Kwa hivyo hauwezi wakaitoa, wanapoteza nini? Muda. Herode aliposikia kuhusu nyota alionyesha hamu. Hata mimi nataka kujua. Alionyesha hiyo nia ya kutaka kujua kwa sababu aliambiwa ni mfalme amezaliwa, na yeye ni mfalme. Akajua huyu ambaye amezaliwa kama mfalme atakuja kuchukua ufalme wangu. Ndio maana Herode alionyesha interest, alionyesha nataka kujua mengi kuhusu hii nyota.
Herode wengi wanakuanga na interest ndani ya nyota fulani, ndio watafute njia au mbinu ya kuipiga vita. Herode anaposema hata mimi nendeni muangalie, hata mimi nataka kwenda kumwabudu, hakuwa anataka kwenda kumwabudu. Wanataka watafute mbinu. Herode wanataka watafute mbinu ya kuipiga hiyo nyota vita. Kuna watu wengine wanapoona umeanza kuinuka, umeanza kuinuka na kuna uwezekano wa kuchukua hata nafasi zao, wataanza kukufuatilia. Huyu ni mtu wa aina gani? Anafanyaje kazi? Iko aje? Ina hivi? Watakuchunguza kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Hao ni wakina nani? Herode. Hao ni wakina Herode. Tumsifu Yesu Kristo. Hao ni wakina nani? Herode. Herode. Kwa hivyo nyota inapotokea, jua kwamba Herode watainuka kuipinga. Watatumia mbinu zao zote kupinga nyota. Wataipinga. Tunaposherehekea Krismasi ya leo, ningependa tuangalie roho ya Herode. Tuangalie wakina Herode, roho ya Herode ni roho ya aina gani? Tumsifu Yesu Kristo. Hii roho ya Herode tunaishi nayo katika jumuiya, kwenye maparokia zetu, mahali petu pa kazi, kwenye familia zetu, tunaishi na hii roho ya nini? Ya Herode. Nataka tuianalyze, tujue ni roho ya aina gani. Roho ya Herode ni ya watu, ni ya wapelelezi. Wapelelezi. Ukisoma hiyo Injili ya Mathayo, hiyo sura ya pili ambayo tumesoma, soma kuanzia mstari wa 4 hadi wa 6. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, akawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika, E Bethlehemu nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Herode ni watu wa kuchunguza, ni roho ya kuchunguza watu na kupeleleza. Kuna watu watakuchunguza na watapeleleza kuhusu maisha yetu, kuhusu familia zetu, watoto wetu, kazi ambayo tunafanya, mahali ambapo tunaishi. Watapeleleza wajue marafiki zetu, watajua ni nani ni mchumba wako, watakupeleleza. Watakupeleleza. Je, unajua unachunguzwa? Wanakupeleleza kutoka kwa wapi? Watakupeleleza kutoka kwa marafiki zako. Watauliza watu mnafanya nao kazi mambo kukuhusu. Watauliza watoto wako. Watauliza katika kama mama alifanya, baba nini, watauliza.
Watauliza hata wanaokusaidia kazi, watafuatilia mawasiliano yako kwa simu, na wanafanya hii yote waweze kujua nyota iliingilia wapi, ni wapi ulibarikiwa, ni wapi ulikutana na baraka, ndio waanze kutafuta ni mbinu gani ya kuitoa hiyo nyota. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo roho ya Herode ni roho ya kupeleleza na kuchunguza watu, na nimesema hawa watu tuko nao wanatupeleleza. Hata wengine watakupeleleza we mwenyewe, wataanza kuuliza maswali kukuhusu. Watakuuliza maswali ambayo itakufanya ukijibu ukweli utakuwa unajianika, lakini wao hawakuambii chochote kuwahusu. Na hao watu mko nao. Roho ya Herode ni roho ya wivu. Herode wako na wivu. Mstari wa 3 neno la Mungu limesema, Mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Ni watu wa wivu. Herode wao husikia wivu kwa sababu ya nyota yako. Nyota yako inafanya wakose usingizi. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaposikia umeinuliwa, wanaposikia huduma yako imejaa, wanaposikia umeongezewa kazi, promotion, umepata promotion, wanaposikia biashara zako zinafanya vizuri, yani nyota yako inafanya wakina Herode wasikie wivu, wanakosa usingizi, wanashindwa tutamfanya namna gani tumzime. Wanashinda wakiangalia mbinu ambazo watatumia wakunyamazishe. Kunyamazisha. Wivu. Hata wakisikia unafanya vizuri na mtu ameongea vizuri kukuhusu, anasema hapana, hata hayuko vizuri kama fulani. Yaani kufanya tu hiyo kazi yako, huduma yako irudi chini. Watu wa wivu ni watu wabaya sana. Wanaweza wakakuua, watakumaliza, ndio wabaki wakitawala. Watakuzima kwa mbinu zote. Watakuhamisha ili wao wabaki hapo. Roho ya nini? Ya wivu. Wakiona wewe ni tishio kwao, watahakikisha wamekutoa hapo, watakupeleka kwenye mazingira ambayo uko mbali, ili wao wabaki wakifanya nini? Wakitawala. Kama mko kwa biashara, hata wanaweza ambia watu kwamba bidhaa zako zimeharibika, ndio watu wasije kununua. Kwa hivyo Herode wako na nini? Na wivu. Kuna wivu. Tumsifu Yesu Kristo. Herode ni wanafiki. Sikia mstari wa 8. Nasoma ni ile Injili ya Mathayo sura ya 2 tu mstari wa 8. Kisha aliwatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, mkisha mpata nileteeni habari ili nami niende kumwabudu. Jiulize, je, angalau wewe uko na background ya hii story. Je, Herode kweli alikuwa anataka kwenda kumwabudu mtoto Yesu? La, alikuwa anataka amuue, sio kumwabudu. Sasa ni wanafiki. Kuna watu wengi, Herode wengi ambao ni wanafiki, unaweza cheka nao wanakuchimba. Wanakuambia tunakusaidia na wanakumaliza. Wanakuambia tunashughulikia mambo yako na hawashughuliki. Wanakuambia pole na moyoni wanacheka kwamba uko kwenye shida, na washindwe. Shindwe kabisa.
Ni wanafiki, pretenders. Kuna watu wengi ambao wana pretend, wanajidanganyisha kwamba wako upande wetu, na ukweli ni kwamba hao ndio watu wanapambana ili tuangamie. Hao ndio watu wana fight your downfall. Kwa mdomo utasikia wakiongea vizuri, lakini hao ndio wanakuchimba uchimbike kabisa, uishe. Ndio hao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile nyota yako. Washauliza information, washauliza, wanangoja majibu. Nendeni mniletee habari. Washatuma wapelelezi wao, washatuma watu wa kupeleleza, nendeni mniletee habari. Sasa wanangoja tu habari ifike waitumie kukumaliza. Wanangoja tu wale ambao wamekuja kukuona, kile ambacho watarudi kuwaambia hao kina Herode ndio watatumia kukumaliza. Wanaongea vizuri wakiwa mbele yako, lakini nyuma yako wanakupangia maovu, wanakulaani, wanajaribu jinsi ya kukumaliza kabisa. Usiaiinuka na usiaionekana mahali popote. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa ni wakina Herode, ni roho ya Herode, wanafiki, wanafiki kabisa. Chunguza waliokumaliza ni wakina nani? Wakina Herode. Ni the same same people ambao walikuwa na kuongelesha vizuri, wakisema vile watakusaidia, watakutetea. Walikuwa wanasema watakutetea, watakusaidia, lakini wapi? Herode ni wauaji. Herode ni wauaji. Herode alikuwa na nia ya kumuua mtoto Yesu. Alikuwa na nia ya kumuua mtoto Yesu, lakini Mungu akamlinda Yesu. Kwa sababu gani? Hauwezi ukazima nyota ya mtu kwa sababu wewe sio wewe uliiweka. Herode, sio wewe uliweka hiyo nyota katika huyo mtu, hasa huwezi ukaizima. Ndio maana Mungu hatakubalia. Mliona Herode aliposhindwa kumuua Yesu, aliamurisha watoto wauawe. Ukiendelea kusoma mpaka mstari wa 16 inasema, Herode alipogundua kwamba wale wataalamu wa nyota walikuwa wamemhadaa, alikasirika sana. Akaamuru watoto wote wa kiume mjini Bethlehemu na kando kando yake wenye umri wa miaka 2 na chini yake wauawe. Alifanya hivyo kufuatana na muda aliopata kujua kutoka kwa wale wataalamu wa nyota. Kwa hivyo Herode ni wauaji, watakuua, watakuzika. Na pia wanaua talanta, wanaua vipaji, wanaua bidii za watu, wanaua kazi za watu. Ni wauaji, hawataki kuona watu wakiendelea kuishi. Ni wauaji, ni roho ya mauaji.
Herode huongea vibaya, ni roho ya kuongea vibaya kwa watu ambao wanakusaidia ama wanaweza wakakusaidia, ndio waache kukusaidia uumie, ndio waache kusaidia uumie. Wanaweza tafuta mwenye anakulipia school fees ya watoto wako, wamwambie wewe kuna pesa alipata nje, alikuambia, na kumbe hujapata chochote, ili huyu mtu aache kulipia watoto wako. Jiulize, tumsifu Yesu Kristo. Jiulize, mtoto wako anafanya vizuri, hana shida ya darasani, mbona walimtoa kwenye, mbona wenye walikuwa wanamsaidia waliacha? Chunguza. Herode alienda kuwaambia kwamba huyu mama, huyu baba msimsaidie, kuna vile hatumii hizo pesa vizuri, kuna vile lazima alienda kusema kitu. Fanya uchunguzi wako utajua. Herode wanakuwa na vikao na meetings kwa sababu ya nyota yako, na hawakui nayo ili watafute mbinu ya kufanya nyota iendelee kung'aa. Hapana, wanakuwa na vikao wakitafuta namna ya kuzima nyota yako, wanatafuta namna ya kuizima. Hawafurahii kuona nyota yako ikiwa inang'aa. Hawafurahii kuona nyota yako ikiwa imeng'aa. Hawafurahii kuona umeinuliwa. Sasa lazima watakaa vikao, tufanye hivi, tumshike, tumtege, tumuondoe hapa, tuanzishe sheria fulani ya kumzima. Wataanzisha sheria fulani, utashangaa. Kama wakiona uko na kipaji cha uimbaji na unaimba vizuri, watasema, watatengeneza sheria, unaweza imba lakini usifungue mdomo. Nashangaa nitaimbaje bila kufungua mdomo? Sasa wamekunyamazisha, kwisha. Kwisha kabisa. Usicheze na wakina nani? Herode. Kwa hivyo jua kwamba wakati nyota yako ilionekana, jua kuna watu walifurahia na kuna watu wengi ambao hawakufurahia. Na wale ambao hawakufurahia ni watu wabaya sana, chungana nao. Wale ambao hawakufurahia kwamba nyota yako imeonekana ni wengi, na chungana nao. Tumsifu Yesu Kristo. Herode ni mtu wa hasira, kitu kidogo ameinuka. Imagine mtu ambaye anatishiwa na kamtoto kabebi hivi kadogo, unasikia hasira kwa sababu ya kamtoto kadogo hivi. Huyo ni mtu mbaya sana. Mungu hulinda nyota. God protects the star ambaye ameweka ndani yako, kwa sababu ameiweka ndani yako na kazi fulani. Sasa mwenyewe atailinda. Tunaambia Mungu siku ya leo, Mungu, wewe ndio uliweka nyota ndani yangu, ndani ya msikilizaji, ndani ya kila mtu ambaye anasikiliza hili somo. Tunaomba ukailinde, kwa sababu uliweka hapo na makusudi fulani. Mwanadamu, roho ya Herode isije ikaipinga na kuizima ile nyota. Hapana, tunaikataa katika jina takatifu la Kristo.
Kwa sababu Mungu anatunza nyota, ndio maana aliwaonya wataalamu wa nyota. Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode, hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Kwa sababu Mungu alijua kwamba Herode ana nia njema kwenye huyu mtoto, kwenye hii nyota. Akaambia wataalamu, msirudi kupeana habari. Kumbukeni walitumwa kwamba mkishaona mtoto mkuja mniambia hata mimi niende, na kumbe ni uongo, anataka kwenda kuua mtoto. Sasa Mungu mwenyewe anajua namna ya kutunza, ya kuprotect nyota. Mungu anajua nia za Herode sio mzuri, na akaambia tumieni njia ingine, msirudie kwake, mpigeni chenga. Naomba Mungu watu wote ambao Herode ametuma akifikiria watupeleleze wampelekea habari, wasiweze kurudi kwake tena, wasiweze kupeleka taarifa kutuhusu ili Herode atumaliza, wasiweze, wabadilishe njia. Badilisheni nini? Njia. Baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto, akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri. Kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyu mtoto. Malaika wa Bwana anamwambia Yosefu, toka, chukua mtoto muende na mama yake, kwa sababu ni Herode anataka kumuua mtoto. Nitakuita siku ya kurudi baada ya Herode kufa. Tumsifu Yesu Kristo. Herode, kwa sababu ya Herode watu wanakaa uhamishoni. Anafanya hata Mungu anaenda uhamishoni, kwa sababu Kristo ni Mungu. Anafanya watu wanakalia hata nyota hawaitumii, kwa sababu wakiitumia kuna watu wako na vipaji na vipawa vingi na ujuzi mwingi, lakini kwa sababu ya Herode hawezi kujionyesha, wananyamaza. Kwa hivyo kwa sababu ya Herode, Herode amefanya watu wakae katika uhamisho. Kwa hivyo Herode ni lazima ufe mapema ndio watu warudi. Herod must die quickly, kwa sababu Mungu hawezi endelea kukaa uhamishoni. Lazima Mungu afanye nini? Harudi. Herode, kwani how can Herode afanye Mungu muumba wa nchi na dunia akae refuge, awe refugee? Herode, kwa sababu unafuatilia nyota yetu na unafanya tunaenda uhamishoni, hiyo hali ya kututesa na kutufuatilia inafanya kifo chako kiharakishe kufika, kwa sababu Mungu anataka turudi, na hatuwezi rudi kama bado uko hai. Kwa hivyo wakina Herode mnajiharakishianga kifo. Akina Herode mnajiharakishianga kifo kwa sababu ya kutufuatilia na kufuatilia nyota yetu, mnajiharakishia kifo. Shauri zenu, kwa sababu lazima turudi, na hatuwezi rudi kama bado mko hai. Mtakufa mzikwe, au hizo nafasi mtapoteza.
zitakufa, mtapoteza. Tumsifu Yesu Kristo. Nyota imeonekana, nyota zetu zimeonekana. Kuna watu wametuunga mkono na wengine hawajatuunga mkono. Kwa hivyo kuwa makini. Sio watu wote wanafurahia ile nyota yako, sio watu wote. Kuwa makini. Tumsifu Yesu Kristo. Kuwa makini, sio watu wote wanafurahia. Na usiogope. Kwa sababu gani? Mungu lazima mwenyewe ataprotect ile nyota ambayo ameiweka ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Usiogope. Mungu anajua. Mungu alijua Yesu anazaliwa wakati wa Herode ambaye ni mkatili, ni mtu mbaya, ni mtu atataka mfalme mwingine ainuke, mtu ambaye hataki kusikiliza, hata aulize huyu mfalme ni wa aina gani. Mungu alijua, lakini ndio wakati Yesu alizaliwa. Mungu anapokuinua anajua changamoto utapitia, lakini mwenyewe atasimama na wewe. Mwenyewe atasimama na wewe kukutetea na kukupigania katika maisha. Herode ni lazima mubadilike. Msipobadilika mutakufa, kwa sababu mnapopiga vita ile nyota ambayo Mungu ameweka ndani yetu, ni kupiga vita Mungu ambaye aliweka hiyo nyota ndani yetu, sio wewe uliweka. Kwa hivyo unapotupiga vita, unapigana na Mungu. Na unapigana na Mungu, jiandae, Mungu hawezi poteza vita. Unapigana na Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana watu wengi wanaumia wanapokuja kutupiga vita, kwa sababu hatujajiekelea. Kile ambacho kiko ndani yetu ni Mungu mwenyewe alikiweka. Ni Mungu mwenyewe alifanya nini? Alikiweka. Omba sana kwa nguvu. Kwa sababu gani? Watu wako fani, watu wanafurahia wanapokuona unateseka, wanapokuona hauendelei, na watahakikisha kwamba umeteseka zaidi, na wanaondoa chochote cha kukuinua katika maisha. Wakiona kitu fulani kitafanya uinuke, wanakiondoa. Wakiona mkubwa wa kazini anakupenda, mwajiri wako anakupenda nini na nini, mnasikizana, anajua atabadilisha maisha yako, wataingiza fitina ndani, mkosane, hata ushangae, unaenda kwa ofisi mtu anakuchukia na kuambia toka hapa, toka hapa, hapa ni kufuta kazi. Nashangaa gai, jana si tuliongea tu vizuri, imekuwaje? Roho ya Herode jamani ni mbaya.
Roho ya Herode ni nini? Ni mbaya. Mbaya. Jamani, mtoto amezaliwa, nini nakusumbua? Unataka kumumeza? Kwani ulifikiria utaishi hapo ulimwenguni miaka 800? Yaani watu hawataki kuona nguvu mpya zikija. Hawataki, ndio maana wameshikilia nafasi zote, miaka nenda miaka rudi. Wameshikilia kabisa, ni hivyo tu. Watu kama hao hawataki nguvu mpya. Na ukiona roho kama hii ya Herode, wanasema Herode alikuwa mkatili. Tulipokuwa tunasoma shuleni, wanasema hata aliua mtoto wake kwa sababu alikuwa anaogopa kwamba mtoto wake atachukua ufalme. Alimuua. Sasa tumetambua hawa watu ambao tunakaa nao ni watu wabaya, ni watu wabaya sana. Tufanye nini? Kwa sababu tayari Mungu ameweka nyota ndani yetu. Uko na nyota, niko na nyota, tuko na nyota sisi wote. Kuna kitu fulani cha kipekee ambacho Mungu anaenda kufanya. Hiyo nyota ambayo ameweka ndani yako. Hasa ni lazima tu hiyo nyota itafanya kazi. Hasa lazima tusimame imara. Tufanye nini? Tuwe positive people. Tukiona nyota tuiunge mkono, tusio watu wa kuitafuta kuizima. Tumsifu Yesu Kristo. Mkiona mtu ameinuliwa, mkiona Mungu anatumia mtu kwa njia moja nyingine, tumsupport katika maisha, tusimpige vita, tusifanye huduma yake ikuwe ngumu, tusifanye kazi yake ikuwe ngumu, ama tusitafute mbinu za kumnyamazisha. Tumsifu Yesu Kristo. Huo sio Ukristo. Jiangalie. Uliposikia fulani ako na nyota fulani, fulani anapiga hatua hivi na hivi, je, ulimsupport ama ulianza kumpiga vita ili azime? Unajijua. Kwa hivyo tusio watu wa kuzima nyota na kuzirushia matope, kuzichafua. Tuwe watu wa kusupport nyota iendelee kuwaka. Tumsifu Yesu Kristo. Nyota ikiwaka haichagui itawakia nani, inawakia kila mtu, tunafaidika. Tukae na akili kwamba ile baraka, ile kipaji ambayo yule mtu mwingine yuko nayo, hata wewe inakusaidia, unafaidika. Hata wewe unafanya nini? Unafaidika. Unafaidika. Sasa usione kwamba atafaidika sana.
Atafaidika sana kuliko sisi. Hapana, hiyo roho haisaidii. Jua kwamba roho ya Herode iko, utapigwa vita. Usitarajia watu kukuunga mkono, watu 100% kuunga mkono, utapigwa vita. Ninajua kinachosema, utapigwa vita. Utapigwa vita. Sasa jua tu akina Herode wako, kuwa makini kabisa. Na ukitaka uishi maisha marefu, achana na nyota za watu. Utapata pressure ya bure, utapata ulcers, haulali, unawaza ukisumbukana na kufikiria jinsi ya kwenda kuzima nyota za watu. Yaani unashindwa kila wakati, ulali kwa sababu unapambana na Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye aliweka hizo nyota ndani ya watu. Angetaka angekupea. Aliona haufai, aliona hauna sifa za kutosha, akaweka kwa wengine. Sasa achana. Ukitaka kuishi maisha marefu, achana na nyota za watu, na utazimaliza, kwa sababu Mungu amebariki watu wengi na kila mtu amempa nyota tofauti. Utaweza? Achana na nyota za watu. Shirikiana na wale ambao Mungu ameweka hizi nyota ndani yao. Kwa sababu gani? Wivu yako haitabadilisha chochote, kwa sababu Mungu ashaweka nyota ndani yao na ni kwisha. Kwa hivyo hutapingana. Mungu sio mwanadamu wa kusema uende umwambie basi badilisha, usimpe hii nafasi, mtoe, eka mtu wetu. Mungu hafanyi hivyo. Kwa hivyo Mungu ashaweka nyota, ameweka. Kwa hivyo kama wewe uko na wivu, unasumbukana na nyota ya mtu, umekataa kushirikiana nao, unapoteza wakati. Ni kwa muda gani utaendelea kumpiga Mungu vita unapopiga wenye nyota, wale ambao wako Mungu ameweka nyota ndani yao? Kumbuka hakukuuliza, hakuja kuuliza, je, nataka kubariki huyu, kuweka hii nyota fulani katika huyu mtu, nimpe ama nisimpe? Hakuja kuuliza. Sasa na saizi unang'ang'ana kuizima, utachomeka, utaumia, utateseka, utasumbukana. Tumsifu Yesu Kristo. Utasumbukana kabisa. Sumbukana kabisa. Tuwe watu wa kweli katika moyo. Tukiona kitu kizuri, tukiunge mkono, tuweze kutembea pamoja na tuweze kuappreciate pamoja. Hii maneno ya kutudanganya unatuunga mkono ila hali hautuungi mkono, uko na nia zako sio mzuri. Kuna watu wengi wanatuambia tuko pamoja na kumbe hatuko pamoja.
Hatuko pamoja. Mnaweza kuwa hata mahali pamoja, kwa sherehe moja, lakini sio wote ambao wamefurahia hiyo sherehe. Tumsifu Yesu Kristo. Na ukiangalia kwa nje wote wanacheka. Niliwaambia siku moja harusi ilifanyika, zawadi zikapeanwa kwenye harusi, watu wamefurahia, wanacheza, karibu kila mtu anacheza, wamefurahia, wanashangilia. Zawadi zikapeanwa. Baadaye kwenye zawadi, bwana na bi harusi walipoenda kufungua zawadi, walipata boksi moja mtu ameweka ndani mawe na kufungia vitu kama madawa za kiuganga za uchawi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa waliponiletea kwa parokia nilishtuka sana. Kwa sababu gani? Nilikuwa najiuliza, kati ya watu wote wenye walikuwa kwenye ndoa, kwenye harusi wakishangilia, ni nani huyo alibeba hizi vitu na anacheka hapa anafurahia? Kwa hivyo take care, take care. Chungana kabisa. Watu wanaweza kufanya chochote, wanaweza kusumbua na kusumbua kabisa. Chungana, chungana, chungana. Omba ulinzi kutoka kwa Mungu. God to protect your star. Kwa sababu wanacholenga ni nyota, hawalengi chochote. Star fighters. Nyota. Destiny killers. Kuna watu wana kill malengo ya watu, destiny yako. Mungu amesema anataka uende, anataka wang'ang'ane waiue ili uwe mtu bure. Hawa watu ni wengi, tuko nao, tunaishi nao, tunacheka nao, tunatembea nao. Tumsifu Yesu Kristo. Ukitaka kujua, jichunguze. Wewe ambao unanisikiliza, jichunguze, angalia maisha yako. Siku ulijenga nyumba, marafiki watu ambao walikuwa wanakuambia na marafiki zako waliacha kuja kwako. Hawakufurahia, walikuwa wanafurahia ulipokuwa unakaa kwa nyumba za kupanga. Hawakuwa wanajua uko na plani kwamba una save pesa ujenge nyumba. Sasa walipoona umejenga, wamekutoroka. Hawataki kuja, hawajafurahia hii hatua, hiyo nyota ambayo umeonyesha imeng'aa. Waliposhtukia mtoto wako amepata mchumba, ha, mbona hukutuambianga hatujuangi? Ili ndio mfanye nini? Wanaacha kuja kwako, wanaacha kusupport. Hata kama kuna kitu nafanya, hata wanaweza jitoa waenda waambia watu wanaotaka kukuchangia wasikuchangie. Kwa hivyo hawa watu tuko nao. Walitaka ubaki kwenye hali duni, walitaka ubaki katika mazingira ambayo sio mzuri. Hivi ndio walitaka. Lakini Mungu ni nani? Mungu akakuinua, Mungu akakusimamisha, Mungu akakuweka vizuri. Sasa hauwezi kuwa tishio kwetu, hawezi kuwa tishio katika maisha yetu. Lakini jua kwamba wako. Sasa omba divine protection. Ambia Mungu kila siku, najua umeniwekea nyota katika maisha yangu, naomba mwenyewe ukaitunze hii nyota kutokana na watu wa macho mbaya, Watakuendea kwa waganga, watakuendea kwa wachawi, watakufanyia vitu vichafu. Lakini ukishaomba ulinzi wa Mungu, nyota yako haitaguzwa. Be positive. Hata wakikupiga vita, bado utafaulu tu, kwa sababu hawawezi pinga kazi ya Mungu. Utafaulu tu. Sasa usikate tamaa, usikae ukilielia, iwe mimi wananifanya. Hapana, hawataweza. Lazima utafaulu, lazima ushindi utaingia upande wako, lazima utapiga hatua fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeiona nyota ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Nyota yako imeonekana, sio siri tena. Nyota yako imeonekana, sio siri tena. Mambo yako yameonekana, sio siri tena. Watakuja. Kwa hivyo nyota inapoonekana, jua kwamba maadui wamesimama. Nyota inapoonekana, jua kwamba maadui wameinuka, watainuka. Wewe endelea kumtazama yeye aliyeweka hiyo nyota ndani yako. Endelea kumtazama yeye aliyeweka nyota ndani yako. Endelea kumtazama huyo, ndio atakupatia ulinzi. Usitazame watu wenye wanapiga nyota vita, usiwatazame hao. Hawaendi mahali popote na hawatatufanya chochote. Wangekuwa na uwezo wangekuwa washatuua, lakini hawawezi, kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai. Tumsifu Yesu Kristo. Jiulize wewe Herode, jiulize, tangu uanze kupiga nyota za watu vita, kuna hata ile moja umeshinda? Hauwezi. Unaendelea kusumbukana, unaendelea kuteseka. Unaendelea kukosa amani, unaendelea kukosa furaha, unaendelea kusumbukana, haulali, huna amani. Na sisi tunaendelea kufurahia, tunaendelea kusonga mbele. Naomba Mungu atulinde, na Mungu zidi kutuwekea nyota nyingi ndani yetu. Sisi tunakutumainia wewe, tunajua unapoweka nyota ndani yetu mwenyewe utaitunza, mwenyewe utailinda. Herode hawataifikia. Tukatae roho ya Herode, roho ya Herode iende kabisa. Ndio kwa sababu hata usikii mtu akiita mtoto wake Herode. Hapana, ati Herode nani Mukabane, hapana. Kwa sababu alikuwa mtu mkatili, ni roho ya ukatili, ni roho ya unyama, haina ubinadamu. Fikirie tu kuua watoto wadogo. Ni roho mbaya mbaya sana. Hatuwezi kubali hiyo roho iendelee kukaa kati yetu. Tusiikubali kabisa. Tunaposali tunaikataa na kuikataa na kuikataa na kuiharibu kabisa. Tunataka watu wakae vizuri. Sisi ni watoto wa Mungu na Mungu ndiye alituumba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo nyota yetu imeonekana, tuwe tayari. Tutapigwa vita, lakini hawatatuweza, tutashinda kwa sababu Mungu ndiye aliweka hivi vitu, haya mambo ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusali.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Krismasi ya mwaka huu wa 2022. Nakushukuru kwamba umezungumza na watoto wako siku ya leo. Nyota imeonekana. Watu wamefika kuiabudu. Nyota akiwa ni Kristo. Pia nyota ikiwa ni vipaji na talanta nyingi ambazo umeweka ndani yetu. Tumeona jinsi watu wanatafuta nyota. Wanaitafuta ili waiharibu, waiue, waiangamize. Mungu, usikubali tuangamie katika mikono za wakina Herode. Mungu, usikubali wakina Herode watumalize. Mwenyewe tuwekee ulinzi. Mungu, kalinde na kutunza kile ambacho umeweka ndani yetu. Ni wewe ulituwekea hizi baraka. Ni wewe ulituwekea haya mambo mazuri katika maisha yetu. Usikubali Herode na roho yake chafu kuharibu mambo mazuri ambayo umeweka ndani ya kila mmoja wetu. Mungu, na mahali popote hawa watoto wako wanapigwa vita, wanasumbuliwa, wanafanyiwa mambo mabaya kwa sababu ya nyota ambayo umeweka ndani yao, naomba Mungu mwenyewe kawatetee, kawapiganie. Usiache watoto wako wateseke, usiache watoto wako waumie, usiache watoto wako wafanyiwe mambo mabaya. Usiache watoto wako wafanyiwe mambo mabaya. Mungu, watoto wako wamechoka kukaa uhamishoni, wanataka warudi nyumbani. Tuondolee Herode, maana hatuwezi kurudi kama Herode bado yuko, atatumaliza. Tuondolee Herode, tunataka kurudi nyumbani, tuondolee Herode. Kule ambako watu wako wameteseka na kuteswa kwa sababu ya nyota ambayo uliweka ndani yao, naomba Mungu ukawafariji, ukawafariji, ukawape matumaini, ukawape mwanzo mpya, ili nyota isizime hata kidogo. Nyota yako ndani ya watoto wako isizime hata kidogo, iendelee kung'aa na iendelee kung'aa na ikang'ae zaidi na zaidi. Mungu, tuinue kimwili na kiroho, tuwekee kazi katika mikono, tuwekee afya katika mikono, tuwekee ushindi katika mikono zetu, tuwekee mambo mengi ya miujiza katika mikono zetu. Nyota zetu ziendelee kung'aa, tufungulie njia, tuletee watu wengi wazuri katika maisha yetu ambao watatusupport katika huduma, watatusupport katika kila jambo, katika ile nyota ambayo umeweka ndani ya kila mmoja wetu. Watu wengi wako na nyota lakini hawana watu wa kuwaunga mkono. Mungu tuletee, najua kupitia kwa nguvu zako inawezekana. Tuletee watu wengi wa kutuunga mkono, wa kusupport huduma ambazo tunafanya. Mungu, kazi yako isikwame mahali popote. Mungu, Katende na katende kabisa. Usikubali tuteswe tena na hawa watu. Roho ya Herode mahali pa kazi, kwenye huduma, kwenye mtaa, parokiani mwetu, mizetu, mahali pote tunatembea, nchi zetu, roho ya Herode iondoke. Tunaikemea katika jina takatifu lake Kristo. Tunaikemea na kuikemea kabisa. Mungu, naachilia baraka za Krismasi kwa watoto wako. Naachilia baraka za Krismasi kwa watoto wako, kwa familia zetu, kwa kila mmoja ambaye ananisikiliza. Watoto wapokea baraka na muwe na amani katika huu msimu wa Krismasi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na watakieni Krismasi njema. Asanteni kwa kusimama na kazi ya Mungu. Sio rahisi kufanya huduma ya online, sio rahisi. Nashukuru wote ambao wanajitolea kwa njia moja, hata kama ni ka 100, hata kama ni ka 50 bob, hata kama ni ka 500, ka 1000, mna support ministry. Mungu aendelee kuwaongezea, na msichoke. Tuendelee kusupport huduma, tuendelee kusupport kazi ya Mungu, na tuendelee kusherehekea Krismasi vizuri kama Wakristo, tukikumbuka wenzetu, tukikumbuka mapadri wetu, masisters wetu, mabrothers wetu, wale ambao ni wagonjwa, wale ambao hawana chochote, wale ambao wanapitia changamoto nyingi. Tukumbukane na tuendelee kuomba na kuweka imani na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tukiweka imani na matumaini kwake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe atatuongoza, Mungu mwenyewe atatutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Merry Christmas to everyone. Mungu awalinde, Mungu awabariki. Ni Father Aga, nawapenda, nawapenda sana. Tumsifu Yesu Kristo.